Tumepiga story na Country Wizzy one more time.
Okay. Ulimpataje? Ulimpataje? Hem, ngoja atoe historia fupi.
Bana, Country Boy bana ametuchana moja kati ya tukio ambao kwa upande wake hawezi kuja kulisahau katika muziki wake. Then tukirudi sasa, hamjalisikia hilo. Tukirudi tutakuja
Muzi wake nimesikia nimejibu kitu.
Ah.
kukupa behind the scene yake ilikuwaje.
Partner.
Twende.
Banda la video lake yani.
Bado.
Muzi wake.
Yo, yo, what's poppin'? Shooter boy, Country Wizzy, Gaddafi one more time. Ah, bwana, tukio ambalo nalikumbuka actually nilinitokea South Africa wakati na shoot. Wakati na shoot Turn Up 2017. Wakati na shoot Turn Up, tulikuwa South Africa usiku, ilikuwa late kidogo unajua. Hasa nilikuwa nimesahau kutoka na passport nini, kwa hiyo tukawa tume take over the road pale barabara nini. Afu na muda unakuwaga sometime usiku wanakuwa wanaona hawa ni vijana gani, unajua nchi za watu wanakuwa na suspects. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kuanza kujitetea, sababu pia nilikuwa sina passport na tuko location. I'm like, mimi ni msanii, I'm from Tanzania, I'm like blah blah blah. Ilibidi kwanza niingize kwenye gari kwanza defender lao pale. Neno bwana kakaa kwenye defender. It took me like 40 minutes kujielezea na kuonyesha akaunti yangu nzuri. Nilivyoonyesha akaunti yangu ya Instagram wakaanza kuamini. Lakini it was so hard because tayari walikuwa washaanza kunitisha. Unajua nchi za watu kupanda pila la nchi ya watu sio swala dogo. Unajua ushazoea kupata madefender yetu ya bongo, lakini ukishapandishwa la wanyama unaona kabisa hapo leo nimeisha. Ni kama vile unakuja kama Interpol, unanielewa bwana. Kwa hiyo to me ilikuwa ni situation ngumu sana, hata Kiingereza changu kilikuwa kina kigugumizi kingi sana katika namna ya kujielezea. You understand, I was not comfortable na ilinitishia kidogo, unajua, kwa sababu I was not ready for that, lakini tulifanikisha na video tukashoot vizuri. So that was the moment ambayo siwezi kuisahau ambayo imewahi kunitokea katika muziki wangu.